Bila shaka uko salama, unaendelea vizuri. Naomba nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha WanawakeLive ambacho ni sauti ya wanawake na watoto wa Tanzania. Mtazamaji, katika kipindi hiki mambo yote ambayo unayaona hapa yana lengo la kujenga taifa letu, yana lengo la kujenga jamii yetu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna jambo ambalo tunajifunza, na tukiamini ya kwamba wale ambao wanaguswa na jambo ambalo linakuwa limetokea kwenye kipindi, kwa namna moja au nyingine wataweza kufanyia kazi na kuweza kuendelea kujenga taifa lililo salama ambalo linaweza kufanya wanawake na watoto waweze kuona ni sehemu salama na kufurahia kuishi katika taifa hili la Tanzania. Mimi nakualika sana, naitwa Joyce Kiria. Katika kipindi chetu tunapewa sapoti kubwa kabisa na QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Leo katika kipindi, kwanza kabisa tutakuletea T-MAC Tanzania ambao watatupa elimu ya uzazi wa mpango, lakini vile vile baada ya hapo tutakwenda shule ya sekondari Loyola ambako WanawakeLive tulikuwa pale kwa ajili ya kuhamasisha watoto wa kike wa sekondari ya Loyola. Baada ya hapo tutakuletea mrejesho wa sakata zima la Bi Linda Msoka ambaye tumekuwa naye katika kipindi chetu katika siku za nyuma. Na kuomba sana tuwe sambamba mpaka mwisho wa kipindi hiki.
WanawakeLive.
Sasa kabla hatujaanza rasmi kukuletea yale ambayo nimekuambia yapo katika kipindi hiki, ningependa nizungumzie yale ambayo watu wameyazungumzia kuhusiana na kipindi cha wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa hapa na wanawake watatu ambao walikuwa wanawasilisha kilio cha wanawake ambao ni wajane Tanzania. Kwa kweli hali ilivyo, wengi tunajua kabisa wanawake wengi wajane wananyanyasika, ijapokuwa si wote, huenda wengine wakawa hawapati manyanyaso ya kivile, lakini lengo letu ilikuwa ni ujumbe uweze kufika ili sasa tuweze kuja pamoja na kuona namna gani hao wanawake wajane tunaweza kuwapa haki zao. Kwa hiyo maoni ya watu wachache ambao walitutumia, Ernest Mandia yeye ananiambia kwamba Sister Joyce, mimi nakitazama kipindi cha WanawakeLive, mimi nakipenda sana. Vipi Wanaume Live? Hey jamani, Wanaume Live mbona ipo? Si kuna wanaume huwa tunakuwa nao hapa ambao wanakujaga na wao wanasema bwana, mimi mke wangu sijui kaniibia, lakini hawajitokezi wengi. Sasa shida yetu ni kwamba wanaume hawasemi, hata dawati la jinsia kwenyewe wanaenda wachache, ndio takwimu zinavyoonyesha. Kwa hiyo ndio hivyo, mkija hamna neno, yani hakuna WanawakeLive bila Wanaume Live, kwa sababu dunia hii hakuna mwanamke bila mwanaume. Simple. Kwa hiyo Ernest, yeye usijali kama bwana huko unachapwa na nini, wewe usijali kabisa, yani wewe njoo hapa tutakutetea yani bila tatizo lolote. Haya, mwingine hapa anasema kwamba Asha Nonini anasema naangalia hapa, nimesikiliza kwa makini, ila huyu dada wa Mbeya anaonekana msanii, amefata mali. Okay, Asha Nonini ndivyo anavyosema. Na kwa sababu hiyo niseme tu kwamba pia watu tumepata simu kutoka kwa watu wa Mbeya, wa ndugu zake marehemu wa huyu dada Sama. Kwa hiyo wangependa na wao kuzungumza kwa upande wao, na sisi tumewaambia shida yetu kubwa ni nauli tu kilichotufanya tushindwe kufika Mbeya, lakini na sisi tungependa kufika na kuweza kuwaona. Kwa hiyo haina tatizo, endelea kufuatilia WanawakeLive. Siku zinavyozidi kwenda tutaweza kukutana nao na tutakuletea kile ambacho na wao wanataka kutuambia kuhusiana na sakata hilo la wajane jamani kudhulumiwa. Unajua inauma, inauma sana. Okay. Mwingine anasema Neema Oscar, tunahitaji watu kama wewe wengi zaidi ili tufike mbali. Nashukuru sana Neema Oscar. Alright. Maoni kwa kweli ni mengi, lakini nataka kugusia machache, ila kilichopo kuna mwingine alikuwa amesema kwamba yule mama wa Manzese yeye alidai kwamba aliandikiwa talaka na shemeji yake, akasema hiyo hairuhusiwi kwa wale ambao wanajua dini ya Kiislamu, talaka ni lazima aandike muhusika mume. Sasa yeye kama aliandikiwa talaka na shemeji yake, hiyo haipo, aende katika vyombo vya sheria ili aweze kupata haki yake. Nashukuru sana kwa nyinyi ambao mnafuatilia kipindi hiki, na ndio maana nasema WanawakeLive inafundisha, inaelimisha watu ili watu waweze kujua haki zao zipi na waweze kuzifata. Nashukuru sana. Sasa hivi twende tukaanze kuangalia kile ambacho tumekuandalia siku ya leo.
WanawakeLive.
Sehemu hii ya uzazi wa mpango inaletwa kwenu na T-MAC Tanzania kupitia FlexP.
Mtazamaji, sasa hivi tunaanza katika sehemu yetu ya kwanza ambayo nimekuambia tutakuwa na T MAC Tanzania wakitueleza swala zima la uzazi wa mpango. Na hapo kikubwa tutakutana na mratibu wa masuala ya uzazi wa mpango taifa, Bwana Morris Hiza, ambaye yeye atatupa ile elimu sahihi ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kuanza mazungumzo na Bwana Morris Hiza. Karibu.
Nikukumbushe tu ya kwamba kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa ufadhili wa T MAC ambao wanapitia product ya FlexP kupitia ufadhili wa shirika la msaada la watu wa Marekani maarufu kama USAID. Wao ndio ambao wametupatia kuweza kupata ufahamu mwingi juu ya masuala mazima ya uzazi wa mpango. Na nikwambie tu kwa ufupi kwamba shirika hili la T MAC ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linafanya kazi hapa nchini Tanzania na linashirikiana na wadau mbalimbali ikiwepo serikali yetu kupitia Wizara ya Afya, lakini na wafanyabiashara katika kukuza soko la bidhaa za afya ambazo ziko bidhaa mbalimbali. Kuna kondom kama Dube kondom, hii ni kondom ya kiume. Kuna Lady Pepeta, hizi ni kondom za kike, lakini vile vile kuna Flex P na bidhaa tu nyingi ambazo zipo kwa ajili ya afya katika eneo hilo. Sasa basi, kwa kukupatia hiyo dondoo ya T MAC pamoja na mashirika ambayo yanawasaidia ikiwepo serikali yetu na USAID, sasa hivi nikupeleke moja kwa moja kwa mtaalamu wetu ambaye yeye yuko hapa kutupatia mimi na wewe elimu sahihi ya uzazi wa mpango. Uko tayari? Karibu sana. Nikukaribishe katika kipindi chetu. Kwanza kabisa uweze kujitambulisha kwa wadau ambao wanaangalia kipindi hiki, na baada ya hapo sasa utuambie ni nini maana ya uzazi wa mpango. Karibu.
Asante sana.
Ndiyo.
Mimi ninaitwa Morris Hiza, mratibu wa taifa wa uzazi wa mpango kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii.
Ndiyo. Karibu sana.
Asante sana.
Wananchi wana taarifa mbalimbali, zingine sio sahihi, nyingine ni sahihi, lakini kupitia wewe leo watapata taarifa sahihi za uzazi wa mpango. Twende kazi.
Nianze kwa kueleza maana ya uzazi wa mpango.
Karibu sana.
Uzazi wa mpango ni uamuzi wa hiari wa mtu mmoja mmoja au wenza ambao kwa pamoja wanapanga kwamba wanataka kuzaa watoto wangapi, watoto hao wapishane vipi, na katika uamuzi huo kwa pamoja wanapanga kwamba pia watoto hawa wapishane kwa kiasi gani. Hiyo na uamuzi huu unafanyika kwa hiari. Baada ya kuwa wamepata habari za kutosha, wamepata ufahamu, wao wenyewe wanafanya uamuzi wao wa hiari kwamba wapange vipi familia yao. Ndio.
Okay.
Kwa uzazi wa mpango una faida nyingi, na una faida kwa baba, faida kwa mtoto na faida kwa mama. Lakini pia uzazi wa mpango una faida kwa jamii na familia ambayo imepangika vizuri. Nianze kwa upande wa mama. Mama anapozaa kwa kupangilia uzazi, hii inasaidia sana katika kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi. Na tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kwamba uzazi wa mpango unaweza kupunguza vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi kwa asilimia 44. Lakini pia uzazi wa mpango pia unapunguza vifo vya watoto wachanga. Na Shirika la Afya Duniani katika tafiti zake limeandika kwamba uzazi wa mpango unaweza kupunguza vifo vya watoto wachanga kwa asilimia mpaka 22. Kwa upande wa baba, uzazi wa mpango kama baba atazaa kwa kupangilia, inampa fursa ya kuweza kujipanga vizuri na inamsaidia baba kuweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika shughuli za uzalishaji wa mali.
Ndio.
Lakini pia uzazi wa mpango unalisaidia taifa katika taifa kuweza kumudu idadi ya watu ambao taifa linahudumia watu hao. Kwa hiyo utaona kwamba hivi karibuni pia tafiti zimehakikisha kwamba uzazi wa mpango pia unaweza ukapunguza kasi ya maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Okay.
Ndio.
Haya, tunashukuru sana kwa ufafanuzi huo. Pengine utuambie sasa kuna aina ngapi za uzazi wa mpango?
Ndio, kuna njia nyingi za uzazi wa mpango. Na tunaweza tukagawanya njia hizi katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni njia za muda mfupi ambazo hizi hutumika kwa kipindi kifupi, na kundi la pili ni zile njia za muda mrefu ambazo mama anapotumia njia hizi huweza kupumzika Kwa muda mrefu wa miaka 3 na nyingine zinaenda mpaka miaka 12, baadaye nitazieleza.
Mm. Mhm.
Kundi la tatu na la mwisho ni njia za kudumu, ambapo kama mama atatumia njia hizi, ni zile njia ambazo mama ameamua kwamba idadi ya watoto alionao inatosha. Kwa hiyo anapoamua kutumia njia hizi huwa hapati tena ujauzito, amefunga uzazi kabisa.
Mhm. Mhm. Anakuwa amefunga uzazi. Na kufunga uzazi ni kwa mama peke yake?
Kufunga uzazi ni kuna kufunga uzazi kwa kina kwa mama, lakini pia kuna kufunga uzazi kwa baba pia.
Mhm.
Kwa hiyo tuna njia ya kufunga uzazi kwa wanawake na pia tuna njia ya kufunga uzazi kwa wanaume.
Okay, wote wawili. Okay.
Sasa labda nieleze moja moja, na ningependa nianze na hizi njia za muda mfupi.
Yeah, hizo za muda mfupi. Sawa sawa.
Hili kundi za njia za muda mfupi limegawanyika katika sehemu kubwa nne.
Mhm.
Kuna njia za kondomu.
Mhm.
Hapa kuna kondomu ya wanaume na kondomu ya wanawake.
Mhm. Mhm.
Lakini pia kuna njia ya sindano. Hii ni njia ambayo hutumiwa na wanawake, ni ya muda mfupi.
Nayo ni ya muda mfupi. Mm.
Katika kundi hilo hilo la muda mfupi pia iko njia ya vidonge, ambapo mama humeza vidonge kila siku kwa madhumuni ya kuzuia mimba.
Mhm. Mm. Mhm.
Baadaye nitaeleza aina za vidonge.
Mhm.
Na kundi la mwisho katika njia za muda mfupi ni lile la njia za asili, ambapo mama anaangalia siku zake za rutuba na kuweza kujiepusha kupata mimba kwa kutofanya tendo wakati ambao yuko katika siku za rutuba.
Mm. Mm.
Kwa jumla ni njia nne: kondomu, njia ya sindano, njia ya vidonge na hiyo ya asili.
Mm. Mhm. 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 Njia ya vidonge na hiyo ya asili.
Hizi ni njia za muda mfupi.
Okay. Mhm.
Nikienda kwenye njia za muda mrefu, hizi zimegawanyika katika makundi mawili.
Mhm. Ndio.
Kwanza ni vipandikizi,
Mhm.
ya pili ni njia ya lupu. Nianze na vipandikizi.
Mm.
Vipandikizi viko vya aina mbili.
Mhm.
Kuna vipandikizi ambavyo hutumika kwa muda wa miaka 3.
Mm.
Lakini pia kuna vipandikizi aina ya pili ambavyo hutumika kwa kumsaidia mama kumkinga kwa miaka 5. Kwa hiyo hapo vipandikizi tumeona viko vya aina mbili.
Mhm. Mbili.
Viko vya miaka 3, halafu viko vya miaka 5.
Mm.
Mama unaamua kati ya hivyo utumie vipi.
Mm.
Nikienda njia ya lupu. Njia ya lupu kama nilivyosema ni njia ya muda mrefu na inamkinga mama kwa kipindi kirefu anapotaka kupumzika kupata ujauzito.
Mhm. Mhm.
Na inaweza ikamkinga mpaka miaka 12.
Mm.
Lakini hata hivyo, mama anapoamua kupata mimba hapo katikati, huenda kwa mtoa huduma aliyepata mafunzo kutoa, na anapotoa mimba, anapotoa hii njia ya lupu, mama anapata ujauzito kama kawaida.
Mhm. Anaweza ya lupu. Mhm. Ujauzito kama kawaida.
Kwa unaposema inatumika kwa miaka 12, haina maana kwamba ni lazima asubiri mpaka miaka 12.
Mm.
Ni yeye anapopenda.
Mm.
Anapoona nimeshapumzika labda miaka 6 au 8, hurudi katika kituo cha kutolea huduma na kumwona mtu wa huduma aliyepata mafunzo, anatoa lupu.
Mhm. Mhm. Okay. Kwa hiyo kwenye lupu na vipandikizi kuna tofauti gani? Labda hiyo ya miaka 3 mpaka 5. Mtu akikaa nayo mwaka anaweza pia akatoa na akapata ujauzito.
Hata njia ya vipandikizi vile vile.
Mm.
Japo nimesema kuna vya miaka 3, nimesema vya miaka 5, lakini hapo katikati kama mama ataamua kupata ujauzito, japo atatumia vipandikizi vya miaka 5, lakini anaweza akatoa muda wowote anapoona kwamba anaendelea kupata ujauzito.
5. Mm. Mm. Na akaendelea. Okay.
Ndio.
Mhm.
Sasa kundi la mwisho ni kundi la njia za kudumu.
Mm.
Kundi hili kuna njia, ni njia ya upasuaji, ambapo hii hutumiwa na wale ambao wanaona idadi ya watoto walionao imewatosha.
Mhm. Mm. Wametosha. Mhm.
Kwa hiyo katika njia hii kuna wanaume pia wanaweza kutumia njia hii au mwanamke anaweza kutumia njia.
Mhm. Mm.
Kwa upande wote wa upasuaji, hii huwa ni njia ya kudumu ambayo mtu anapotumia njia hii huwa basi yeye ameshapata idadi ya watoto anaowataka.
Labda sasa utuambie kwa anayetaka hizi huduma zote ambazo umezitaja mpaka sasa, ni wapi anaweza kuzipata kirahisi?
Njia hizi zinapatikana kirahisi na zipo katika vituo vya kutolea huduma, katika jamii, katika maduka ya dawa muhimu na katika famasi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Labda nieleze moja moja na zinapopatikana.
Sawa.
Nikianza na njia ya vidonge vya kumeza.
Mhm.
Hivi hupatikana kote.
Mm.
Mwananchi anaweza kuvipata katika vituo vya huduma ambako ni hospitalini, vituo vya afya na zahanati.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini pia vinapatikana katika jamii kupitia kwa watu wa huduma waliopata mafunzo katika jamii.
Mhm.
Na pia vinapatikana katika maduka ya dawa muhimu na pia katika famasi.
Mm. Hivi ni vidonge.
Vile vile njia ya kondom.
Mm.
Kondomu za kike na za kiume pia zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma, lakini pia vinapatikana katika maduka ya dawa muhimu na katika pharmacy pia mwananchi anaweza kwenda akanunua kondomu ya kike au ya kiume.
Akapata. Okay.
Lakini hizi njia nyingine kama njia ya vipandikizi, njia ya kufunga kizazi, njia ya lupu na sindano, njia hizi zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma ambavyo ni hospitali, zahanati na vituo vya afya. Hivi nikisema katika vituo vya kutolea huduma ni pamoja na vile vya serikali, vituo vya binafsi na vituo vya mashirika ya umma.
Labda mtazamaji, mpaka hapo umeweza kupata angalau uelewa kuhusiana na swala zima la uzazi wa mpango. Kabla hatujaendelea, tunaenda mtazamaji, tumerudi katika kipindi cha WanawakeLive, tunaendelea na leo. Kumbuka tunakuletea kipindi maalum kwa ajili ya afya ya mama, afya ya uzazi, hasa kwenye swala zima la uzazi wa mpango, ambao kama mtaalamu alivyoelezea awali, kama tulikuwa pamoja, ni kwamba uzazi wa mpango una faida si tu kwa mama peke yake, lakini ni kwa wote, familia nzima, lakini na kwa taifa letu kwa ujumla. Sasa hivi tunaendelea na maelezo zaidi kutoka kwa mtaalamu wetu, na nimepata ujumbe ya kwamba watu wengi wangependa kusikia mtaalamu akichambua kwa njia moja moja, yani kwa nafasi, kwa sababu hii ni nafasi ya kipekee, na kweli kupitia WanawakeLive watu hawajapata hii elimu vizuri, hawajawahi. Mara nyingi tumekuwa tukiongelea afya ya mama hasa kwenye madhara ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu akina mama wengi tumeshuhudia wakipigwa, wakinyanyasika kisaikolojia, kimwili, wakitolewa hata viungo. Kwa hiyo tumekuwa tukiongelea afya ya mama kwa madhara zaidi, lakini afya ya mama sasa kwa maana ya kupata uzazi wa mpango vizuri na kuweza kulinda afya yake vizuri, kujikinga na maambukizi, hilo huwa hatujawahi kulifanya. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki na ufadhili wa T MAC kupitia product yao ya FlexP, kwa kweli tumepata fursa nzuri ambayo kila mmoja naona anaifurahia. Basi mimi sina budi kukupatia kile unachokitaka, mtaalamu wetu aweze kurudia tena vizuri zile njia ili na wewe uweze kuzielewa vizuri kabisa. Mtaalamu, ningependa nikurudishe nyuma kidogo kidogo sana, lakini watu wangependa kupata njia ile moja moja, uhitaji vizuri zaidi ili waweze kuelewa zaidi.
Ndio.
Karibu, karibu.
Asante sana, asante sana. Nianze na njia ya kondomu. Kama nilivyosema awali, njia ya kondomu imegawanyika katika makundi mawili.
Ndio.
Kundi la kwanza ni kondomu ya wanaume. Hii ni njia ambayo ni mpira laini ambao huvaliwa na mwanaume. Kondomu ya kiume inazuia mimba, lakini pia ina uwezo wa kuzuia magonjwa ya ngono na pia inazuia maambukizi ya VVU. Kwa hiyo ni njia ambayo inavaliwa na mwanaume, lakini ina faida mbili kwenye moja. Inazuia mimba na inazuia magonjwa ya ngono pamoja na virusi vya ukimwi.
Magonjwa.
Kundi la pili katika kondomu ni kondomu ya wanawake. Huu pia ni mpira laini ambao huvaliwa na mwanamke, na kondomu ya kike inapovaliwa na mwanamke pia inatumika kukinga vyote. Inakinga mimba na inakinga magonjwa ya ngono na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ni njia ambayo anaitumia ni mwanamke, na ni mpira laini anaovaa mwanamke na hufanya kazi ya kuzuia mimba na pia huzuia magonjwa ya ngono na virusi vya ukimwi. Baada ya kondomu nitapenda niongelee njia ya vidonge. Hivi ni vidonge vya kumeza, na ili kundi pia viko vya aina mbili. Kundi la kwanza ni vidonge vyenye kichocheo kimoja. Hivi ni vichocheo ambavyo ni sawa na vile vichocheo vilivyo katika mwili wa mwanamke. Na hii njia inatumika kwa mwanamke kumeza kidonge kimoja kila siku ili kuzuia mimba. Sasa hapa nieleze kwamba niliposema kondomu inazuia mimba, wananchi munielewe kwamba ni njia ya kondomu peke yake yenye uwezo wa kuzuia vyote, kuzuia mimba na magonjwa. Lakini hivi vidonge vya kumeza vinazuia mimba tu. Na njia nyingine zote za uzazi wa mpango hazina uwezo wa kuzuia magonjwa ya ngono Wala hazizuii virusi vya ukimwi isipokuwa kondomu. Kwa vidonge hivi vyenye kichocheo kimoja humezwa na mwanamke kama nilivyosema, kwa madhumuni ya kuzuia mimba
Mimba tu.
Mwanamke anapomeza hivi vidonge vinafanya kazi kwa kiasi kikubwa na vina ufanisi mkubwa. Na vidonge hivi vinatumika pia kwa hata wale wanawake wanaonyonyesha, kwa sababu havipunguzi wingi wa maziwa. Na kwa hali hiyo vidonge vyenye kichocheo kimoja hupewa pia hata kwa mwanamke aliyetoka kujifungua ambaye ananyonyesha baada ya wiki 6 tangu ajifungue.
Anaweza kutumia hizo dawa.
Anaweza kutumia vidonge vyenye kichocheo kimoja.
Hazina madhara.
Hazina madhara. Katika kundi la vidonge vya kumeza pia kuna kundi la pili ambalo ni vidonge vyenye vichocheo viwili. Vichocheo hivi viwili ni sawa na vichocheo ambavyo vimo katika mwili wa mwanamke, lakini vimetengenezwa kitaalamu, ambapo mwanamke humeza vidonge vyenye vichocheo viwili na humeza kimoja kila siku. Anapomeza vidonge hivi pia vinafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu na vinazuia mimba. Hivi vidonge vya vichocheo viwili vinatumika tu kwa mwanamke ambaye tangu ajifungue. Kwa wale wanaonyonyesha ni wale tu wameshanyonyesha kwa kipindi cha kutosha, kama vile mwenye mtoto wa umri wa miezi 6 ndio anaweza kutumia vidonge vyenye vichocheo viwili. Kwa hiyo tofauti ya vidonge vyenye kichocheo kimoja na ile yenye vichocheo viwili, kwanza ni hivyo vichocheo kwamba hii ya vichocheo viwili vina vichocheo viwili, lakini tofauti ya pili ya kichocheo kimoja pia inaweza kutumika na mwanamke ambaye ananyonyesha. Hivi vya kichocheo kimoja haviathiri wingi wa maziwa yanayotoka wakati mama ananyonyesha. Ndio.
Kwa hiyo vichocheo viwili hiyo mama haruhusiwi anayenyonyesha.
Mpaka afikishe miezi 6 tangu alipojifungua ndio anaweza kutumia.
Ndio anaweza kutumia yenye vichocheo viwili.
Ndio.
Okay. Sawa.
Nitaka nieleze kidogo na njia nyingine nimalize muda mfupi, alafu nitaeleza zinakopatikana.
Sawa. All right, sawa.
Sasa nilikuwa naenda sasa kueleza njia ya tatu ya muda mfupi ambayo ni njia ya sindano. Njia hii ni sindano ambayo mama hupewa, mama anakuja kuchomwa sindano na anachomewa kwenye kituo cha afya na mtaalamu aliyepata mafunzo. Kwa hiyo njia hii inatolewa, mama inabidi aje kwenye kituo cha afya. Na sindano hii hutolewa kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo mtumiaji wa sindano anapaswa arudi kituoni kila baada ya miezi 3 kuja kupata sindano yake ya pili. Na sindano hii nayo inafanya kazi vile vile, ina kichocheo kimoja na hiki kichocheo kina nguvu, hivyo inatoa kinga ambayo utendaji wake wa kazi ni madhubuti na inazuia mimba kwa ufanisi mkubwa zaidi njia ya sindano. Ndio.
Okay. Sawa. Kwa hiyo
Njia ya mwisho katika kundi hili ni njia ya asili. Hii njia kama nilivyosema zamani mwanzo nilipoanza, ni njia ambayo mama anaangalia ni siku zipi ambazo ni siku za rutuba ili ayakwepe kufanya tendo la ndoa. Na au kama atafanya tendo la ndoa inabidi atumie kondomu kipindi kile ambacho ni kipindi cha mbolea.
Sasa.
Na mama kuna njia mbili ambazo mama anazitumia. Aidha anahesabu siku zake kwa njia ya kalenda, au mama ataangalia ute na huja kwenye kituo cha afya anafundishwa ute unapokuwa mzito ni dalili kwamba hizi ni siku za mbolea, na mama anakwepa aidha kutotenda tendo la ndoa, kutokutana na baba, au akifanya tendo la ndoa inabidi atatumia kondomu ili kukinga ujauzito.
Kiwango cha matumizi ya njia mbalimbali hizi ambazo umetuelezea za uzazi wa mpango nchini kiko vipi?
Kiujumla kiwango cha utumiaji wa njia za uzazi wa mpango nchini bado kiko chini, na utafiti uliofanyika mwaka 2010 umeonyesha kwamba ni asilimia 27 tu ya wakina mama walio katika umri wa kuzaa ndio wanaotumia njia za kisasa za uzazi wa mpango. Japo kiujumla ukiweka pamoja na njia za asili, kiwango cha jumla kimeongezeka kiasi fulani na sasa hivi ni asilimia 34.
Na kuna mpango gani?
Na sababu zinazosababisha kiwango kiwe chini hasa ni wananchi kutopata habari. Bado wananchi hawajapata habari sahihi na za kutosha kuhusiana na matumizi ya huduma za uzazi wa mpango. Lengo la kitaifa ni kufikia asilimia 60 ya utumiaji wa njia za uzazi wa mpango nchini.
60%. Sasa hivi mko 30.
Asilimia 60, 30.
Mmepanda.
Tunataka ikifikapo mwaka 2020 tuwe tumefikia asilimia 60 ya kiwango cha utumiaji.
Okay. Okay.
Na ili tufikie lengo hilo, wizara imejipanga na inafanya kazi kwa pamoja na wadau wa uzazi wa mpango wakiwemo TMAC ambao wanafanya kazi ya kutoa habari kwa wananchi.
Okay. Ni kweli hata sasa hivi habari hizi wanazipata kwa ufadhili na udhamini wa TMAC kupitia FlexP.
Na kabisa ndio
Yeah. Okay, kwa hiyo pengine sasa kwa sababu muda umeisha, wiki ijayo utatueleza kwa undani zaidi kuhusu vidonge vya uzazi wa mpango.
tutakuwa na mjadala sasa, na nitafanya uchambuzi sasa kuhusu vidonge vya kumeza, ambapo tutaongea kirefu jinsi vinavyofanya kazi na nitatoa habari sahihi za kuhusu vidonge.
Ndiyo. Sawa sawa. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante.
Mtazamaji, kama utakuwa na maswali kuhusiana na uzazi wa mpango, basi usisite kutuma swali lako kwa kuandika M4RH kwenda namba 15014. Hii namba haichajiwi chochote, bila malipo manake. Kwa hiyo kama una swali usisite kutuma ujumbe wako, na unaanza kwa kuandika neno M4RH kwenda namba 15014. Utakuwa umepata msaada au majibu ya maswali ambayo unayo. Otherwise, wewe endelea kutufuatilia wiki ijayo, tutakuwa hapa hapa kwa ajili ya kupa kwa kina masuala mazima ya uzazi wa mpango na hasa ili swala la vidonge vya uzazi wa mpango. Mimi nashukuru sana kwa muda wako kwa ajili ya kuangalia kipindi hiki ambacho kimesapotiwa kwa kiasi kikubwa kabisa na TMAC kupitia FlexP, ambao wao wanafadhiliwa na shirika la msaada la Kimarekani maarufu kama USAID. Basi wiki ijayo tutaendelea kukuletea zaidi na zaidi, hasa matumizi ya vidonge sasa kwa undani. Leo tumechambua juu juu, umeweza kusikia njia nyingi nyingi. Inawezekana unatumia mojawapo au ushatumia mbili tatu, au inawezekana hujatumia kabisa kwa sababu pengine ulikuwa hujapata elimu au ulikuwa unaogopa. Unasikia watu wanasema njia ziko hivi ziko vile, basi wewe unaogopa. Lakini kupitia mtaalamu ametuondoa wasiwasi, ni njia ambazo zina ufanisi mzuri na mkubwa kabisa. Kwa hiyo na mimi ninakuachia elimu hiyo hapo, kazi kwako. Sehemu hii ya uzazi wa mpango imeletwa kwenu na TMAC Tanzania kupitia FlexP.
WanawakeLive.
Tunaendelea na kipindi chetu cha WanawakeLive. Bila shaka umeweza kuelimika na kufurahia elimu nzima ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwenye jambo lingine, na jambo ambalo tunakuletea hivi sasa kama nilivyogusia mwanzo ni pale ambapo WanawakeLive tulipata heshima kubwa ya kualikwa katika shule ya sekondari ya Loyola. Kikubwa sisi tuliambiwa kwa ajili ya kwenda kuhamasisha watoto wa kike, kwa sababu WanawakeLive tumekuwa mstari wa mbele kuhamasisha jamii katika kuwatia moyo na kuwaempower wanawake pamoja na watoto wa kike ambao tunatarajia watakuwa wanawake wa baadaye. Kwa hiyo ili tuwe na wanawake bora wa baadaye ni lazima wapate elimu. Kwa hiyo kuna masuala ya kuzungumza nao ili wapende shule zaidi kuliko haya mambo mengine ambayo wanakutana nayo hapa katikati yanayoweza kuwafanya wakatishe masomo yao. Sasa basi nikupeleke moja kwa moja tulipokwenda katika shule ya Loyola. Kwanza tutazungumza na madam wa shule hii ambaye yeye atatuambia malengo ya kuandaa siku hiyo ya mtoto wa kike wa Loyola, na baada ya hapo moja kwa moja tutakwenda kuona WanawakeLive timu nzima ikiongozwa na Joyce Kiria walivyoingia ukumbini.
Karibu sana. Kwanza kabisa jitambulishe, alafu utuambie hiki ambacho mmekiandaa hasa ni kitu gani na lengo lake ni nini?
Asante sana ndugu Joyce, mtangazaji wa WanawakeLive. Hii ni utaratibu ambao tumejiwekea sisi utawala wa Loyola kwamba kila mwaka Jumamosi ya mwisho wa mwezi ya kila mwaka mwanzoni mwa mwezi wa kwanza huwa inakuwa ni siku ya mtoto wa kike anayesoma Loyola. Na siku hii mara nyingi huwa ni siku ya kuwa empower Wanawake, wale watoto wa kike kuwawezesha ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Hii inatokana na kwamba tuligundua kwamba wazazi wengi wako bize, hawana mahusiano mazuri na watoto wao. Hawawapi watoto wao kile kinachostahili kama mtoto wa kike apewe.
Kama nini?
Kwa mfano, kuna vitu ambavyo ni mtoto wa kike lazima aambiwe na mama yake, na hasa pale anapokuwa kwamba kuna hiki na hiki sio kizuri, asijihusishe na mambo fulani, labda akae abezi sana kwenye elimu. Lakini unakuta wazazi wako bize. Sasa hivi wazazi wengi hawaambii watoto wao, akishalipa ada imetosha. Kwa hiyo sisi uongozi wa shule ya Loyola tukaona ni heri tungekuwa na kitu kama hicho kwa ajili tu ya mtoto wa kike, ili kumwezesha ajue kuwa ala, kumbe nimelipiwa ada na lengo zima ni kusoma na kufikisha malengo yangu.
Okay, hongereni sana. Ina muda gani tangu mmeanza huo utaratibu?
Hii kitu toka tumeianzisha ni huu mwaka wa 7 sasa toka tumeanza kufanya hivi, na kweli imekuwa na faida kubwa sana kwetu, kwa sababu tulipoanzisha ni kwamba tulikuwa tuna shida. Hakuna kitu unaweza kukianzisha bila kuwa na shida, ndugu Joyce. Lazima kuna shida, na shida zilikuweko nyingi. Tulikuwa tunapata matatizo mengi sana. Wengine wanashindwa kuja shule kwa sababu labda usikute kashikwa na boyfriend mahali, au kwa sababu tu kakosa nauli, au kwa sababu shule sio kwamba eti ina watoto wote wenye hela nyingi, pamoja na kuwa ni private. Wengine ni maskini kabisa. Kwa hiyo anaona aibu kwa sababu mimi sina pochi au sina begi kama la fulani, sasa na mimi basi leo nisiende shule. Lakini toka tumeanzisha hiki kitu, basi watoto wote wamejikuta kwamba wako sawa, na wote wanakuja shule na wote wanafanya vizuri, na tunamshukuru Mungu. Anayeferi mara nyingi, yani ni mara chache sana tunapata division 3 za mtoto wa kike, lakini tumekuwa tukipata division 1 na 2 tu kwa watoto wa kike.
Kwa fursa hii kupitia WanawakeLive mnatizamwa na Watanzania, wana Afrika Mashariki na dunia pia kupitia website yetu, ili kuwasaidia zaidi wanawake wa baadaye. Ni ujumbe gani ambao ungependa kuambia?
Mimi binafsi nikiwa kama matron wa shule na ndiye organizer hasa wa hii shughuli ya leo, napenda tu kuwaambia wazazi ambao ni wazazi wenzangu, hata mimi pia ni mzazi, wawe close sana na watoto wao ili waweze kuwasaidia watoto wao kufikia malengo. Wasilipe ada tu, wasiwe mzazi wa kulipa ada au mzazi wa kupeleka mtoto shule na kumwacha kama ni boarding. Basi uwe jirani zaidi na mtoto wako, na si rahisi awe wa kike tu, hata wa kiume anaweza kupotea. Sasa ili mtoto wako asiweze kupoteza malengo, basi wewe ya kupasa uwe jirani sana na watoto wako na uweze kuwasaidia wale watoto ili wafikishe malengo yao.
Yes, hali halisi ndivyo ilivyokuwa. Kwanza kabisa ni jambo zuri ambalo Loyola wameliandaa katika utaratibu wao kwamba kila mwaka wanakuwa na siku ya mtoto wa kike. Kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Kama shule zingine zinafanya utaratibu kama huo, pia niwapongeze sana, lakini kwa kuwa Loyola wametualika na tumeona, kwa kweli nimeona ni jambo zuri ambalo linaweza pia likachangia kutokomeza mimba za utotoni na hizi ndoa za utotoni, ili watoto waweze kubaki shule na kujenga ndoto zao na kutamani kuzifikia. Hongereni sana shule ya sekondari Loyola. Sasa wiki ijayo tutakuletea sehemu nyingine ya siku hii ambayo tulikuwa tumehudhuria hapo kwa sababu ya muda. Kwa kweli mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo angalau leo umeweza kuona kama introduction, alafu wiki ijayo tutakuletea angalau yale ambayo sasa yalifanyika pale.
Usikose kufuatilia WanawakeLive. Sasa hivi tunaendelea na jambo lingine. Mtazamaji wa kipindi cha WanawakeLive, leo niko live Mbagala, nimerudi tena. Unamkumbuka? Dada yetu, mama yetu, bibi yetu hapa, Mama Linda Msoka. Unamkumbuka? Bila shaka wengi wanaofuatilia kipindi hiki wanamkumbuka kwa sababu ni mama ambaye tumekuwa naye si mara moja wala mara mbili, tumeshakuwa naye mara kwa mara katika kipindi. Na kikubwa kabisa ilikuwa ni kupaza sauti yake iweze kusikika, kwa sababu ni mama ambaye alikuwa anafanyiwa ukatili wa kijinsia, ni mgonjwa, lakini mumewe hakutaka kumpeleka hospitali. Sijui alichoka, sijui hata ilikuwaje, lakini tunaamini ni changamoto katika maisha, na ndio maana vyombo mbalimbali vipo, vingine vya kusemea watu, vingine vya kutetea watu na kadhalika. Kwa hiyo swala lake tukaanza nalo, akapelekwa hospitali kipindi kile cha kwanza tulivyomkuta akiwa hajiwezi, akaendelea vizuri, tukarudi tena kujua anaendeleaje, yule bwana akawa bado hajaja, tukapeleka barua tena na tena, na barua zenyewe zikawa zinakataliwa, lakini kwa sababu tuna imani nchi yetu ina utaratibu wake, kuna sheria na taratibu, tukaendelea nalo. Kwa hiyo leo tumerudi ili tuweze kujua sasa ilifikiaje, waliendelea namna gani pale tulipokuwa tumeishia. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Kwanza kabisa tumsalimie basi Linda, alafu baada ya hapo tuweze kupata mengi zaidi kuhusiana na swala lake hili. Karibu. Dada Linda, tumefanya mazoezi hapo, nimekutoa nje, nimekurudisha. Unajisikiaje?
Jambo.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Eti hata mimi nakuona umependeza sasa hivi, umekuwa mrembo. Mume wako unamkumbuka lakini? Anaitwaje?
Naitwa Msoka.
Anaitwa Msoka.
Yeye kakaa kwenye kiti, Msoka kasimama.
Akamshika mkono mume wake.
Kamshika mkono, alikuwa anamsalimia, hakuachia. Anataka kuondoka na mume wako, yeye nataka kuondoka naye.
Jamani. Jamani. Kumbe unamkumbuka mzee?
Anamkumbuka.
Unamkumbuka mzee? Unamkumbuka mume? Lazizi au sio? Ulitaka kuondoka naye?
Eh.
Sasa ikawaje?
Sasa bado hawezi kunitunza.
Hawezi kukutunza? Hawezi kukutunza? Nani alisema bwana?
Hawezi.
Na alikwambia?
Mimi ninaona
Wewe mwenyewe ndio uliona hawezi. Unaona hawezi eh? Kwa hiyo unasubiri kwanza mpaka upone. Ukipona utarudi?
Ndio.
Ah, shoga yangu wewe. Haya mwana, mimi nimekuja kukusalimia. Sijui hata kama unanikumbuka.
Eh.
Unanikumbuka? Uliniona wapi?
Ulikuja tena.
Nilikuja tena eh? Shoga yangu kweli wewe hujanisahau.
Hajasahau.
Haya, nashukuru bwana, leo hujanisahau. Na leo nimekuja tena. Nije nikujue shoga yangu unaendeleaje? Nimefurahi kuona hujambo.
Vizuri.
Haya, mimi naenda.
Eti nimekuja tena.
Haya, karibu tena.
Asante.
Siku nyingine akija unanyanyuka unaenda kumpokea pale.
Nakutakia kila la heri. Nikija sasa hivi inabidi uje mwenyewe. Uje unipokee kule.
Sawa.
Sawa. Haya. Nashukuru mwaya. Ubaki salama eh? Haya mamangu, pole. Haya mtazamaji, huyo ndio Linda Msoka. Sasa hivi tunapiga story. Amekuwa ni shoga yangu, ananikumbuka, anasema sasa hivi amenikumbuka, nilikuja tena, aliniona wakati ule. Kwa hiyo sasa hivi hata kumbukumbu zake zimeanza kurudi vizuri, maana wakati ule nilivyorudi hakunikumbuka, lakini sasa hivi anasema ananikumbuka na anaongea. Umemsikia mwenyewe hapa, tunapiga story, tunacheka. Kwa hiyo hali yake inaendelea vizuri. Labda kwa sasa hivi tuweze kukaa na dada yake, mdogo wake ambaye amekuwa ni mtu wake wa karibu, anayemuuguza kwa karibu. Sasa hebu tuungane na ndugu yake ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kumsaidia dada yake bila kujali changamoto walizonazo. Amekuwa akiwa naye bega kwa bega hata katika kipindi kile ambacho hali inakuwa amezidiwa, inakuwa ni mbaya ya kifedha, kwa sababu unapokuwa na mgonjwa tena wa hivi ambaye anatumia Pampers, inabidi kuwe na fedha nyingi sana ambazo zinatumika. Sasa tuzungumze naye tuweze kuona mpaka leo ni hatua gani ambazo zimechukuliwa ili na sisi wadau wa kipindi ambao tunapenda wanawake na wanaume waweze kuishi kwa amani katika nchi yao.
Ukatili na unyanyasaji wa kijinsia usiwepo katika jamii yetu. Karibu sana, habari za siku nyingi na kama nilivyosema, kikubwa ni kwa ajili ya kupata mrejesho.
Nzuri. Ndio.
Labda tu kwa ufupi, kwa wale ambao pengine ni mara ya kwanza wanakuona kupitia kipindi, uweze kujitambulisha, alafu utuambie nini kinaendelea tangu wakati ule.
Sawa. Mimi naitwa Ramla Mfinanga, ni mdogo wake na Mrs. Linda Msoka.
Ndiyo.
Kutokana na jinsi ulivyoeleza, tulipeleka barua pale nyumbani kwake kaka Msoka, lakini ile barua alikataa kuipokea. Tukapeleka tena barua ya pili kutoka mahakamani. Yule bwana aligoma pia kupokea barua ile, akasema barua zake tupitishe kwa wakili. Lakini kutokana na sheria zilivyo, kesi ya mahakama ya mwanzo haihitaji wakili.
Aha, sasa hapo unatueleza baada ya sisi kupeleka ile barua na mtendaji wa Mbezi akakataa.
Alikataa.
Mlianza kupeleka barua zingine?
Tulipeleka zingine zinatoka mahakamani, mahakama ya mwanzo hapa Kizuiani.
Zingine zilikuwa zinatoka wapi? Ah, okay. Okay.
Sasa barua ya mwisho tulivyompelekea alivyokataa, ndio ikabidi mahakama ichukue uamuzi. Ikabidi yule bwana alienda kukamatwa, ilikuwa siku ya Jumanne.
Alikataa hadi barua za mahakama?
Alikataa, alikataa. Kwa hiyo mahakama ikachukua uamuzi wa kwenda kumkamata yule bwana.
Aise.
Alikamatwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo akawa pale Kawe polisi Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndo akapelekwa mahakamani.
Aliwekwa ndani?
Jumatatu ndo tukaenda mahakamani. Kwa hiyo alikuja mahakamani pale, ikabidi mahakama imuulize kama ni kweli alimtelekeza mke wake. Yule bwana alikataa, alikubali, hakukataa. Akasema ni kweli nilifanya vile. Lakini ikabidi akaiomba mahakama msamaha kwamba imsamehe kwa kosa alilofanya. Kwa hiyo mahakama ikaamua kwamba yule bwana atoe matunzo kwa mke wake.
Mpaka sasa hivi ni kitu gani sasa kinachoendelea baada ya yeye kupewa sharti hilo mahakamani?
Yaani tangu tulivyoambiwa kwamba yeye aliomba apewe muda ili amtafute mtu kwa ajili ya kumtunza mke wake, kwa sababu aliambiwa kwamba yeye kama yeye haruhusiwi kumchukua Linda kwenda kumlea peke yake kwa sababu hataweza kumhudumia. Kwa hiyo akaomba kwamba apewe muda amtafute mtu kwa ajili ya,
Kwa nini labda hataweza kumhudumia? Kwa sababu ni mkewe na amekaa naye tangu alivyomuoa. Ni vitu gani vilijitokeza kwamba kwa sasa hivi labda hataweza?
yani kusema, yani mimi kama mimi binafsi ninavyoona, yani yule bwana hawezi, kwa sababu kama aliweza kumwacha nyumbani pale kwenye hali kama ile tuliomkuta, hawezi kwenda kumhudumia yule mama, kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunafika pale tunamkuta mama ni mchafu, umeona eh?
Mchafu kivipi?
Yani ni mchafu, yani nguo zinakuwa zimejaa nani choo.
Ah, okay.
Sasa akiwepo mtu kama mwanamke mwenye huruma anaweza kufanya swala lile, anamsafisha, anamweka kwenye hali nzuri. Lakini kwa mwanamume sio rahisi, hawezi kufanya kazi kama ile.
Na mpaka sasa hivi bado anahitaji msaada huo, yani kwa maana ni mgonjwa kiasi kwamba hawezi kwenda choo mwenyewe.
Yani ni kweli hawezi, kwa sababu ni mtu ambaye bado anatumia Pampers. Ni kwa sababu yani hakumbuki kwamba jamani, naomba labda niende kujisaidia, hilo bado hajakumbuka.
Anashughulikia apate mtu wa kumtunza mke wake. Vipi huduma za mkewe?
Huduma kusema kweli, yani anatoa kidogo sana, yani kitu ambacho hairidhishi.
Lakini yani mahakama ilisemaje?
Mahakama ilimwambia kwamba mtunze mke wake. Kwa hiyo
Kwa hiyo amhudumie.
kile anachopata ndio hicho anachotoa. Ni kwa sababu gani yani anashindwa yani kuweka ile roho ya kiubinadamu? Kwa sababu anajua kabisa mke wake ana matatizo, ni mtu wa kuhudumiwa, anatakiwa aende hospitali. Maanake yani sikufichi mpaka sasa hivi inabidi yani zile huduma za kumpeleka hospitali kwa ajili ya mazoezi simpeleki tena. Kutoka sina kipato cha kumpeleka kila siku, yani kwa wiki mara 4.
Kwa nini?
Na kila ukienda unalipa shilingi 50,000 kwenda na kurudi, 200,000 kwa wiki.
Kila ukienda 200,000 kwa wiki.
Ilibidi ni nani nisimamishe. Kwa hiyo namfanyia mwenyewe tu mazoezi madogo madogo. Kwa sababu uwezo sina uwezo wa kufanya hivyo kusema kweli. Ningekuwa labda nina gari, ningesema nina gari labda ningeweza labda kupata shilingi 10,000 labda kutia mafuta, ningesaidia. Lakini sina usafiri. Ilibidi nistopishe ile kumpeleka hospitali kwa ajili ya mazoezi. Ina maana kwa mwezi nampeleka mara moja, au labda kama ghafla ameumwa inabidi nimpeleke hospitali.
Ndio unampeleka. Lakini kwa ajili ya mazoezi hiyo umeacha.
Nimeshindwa. So, yani nimeacha kwa sababu ya uwezo.
Uwezo yani naelewa.
Nimeshindwa.
Okay. Lakini ametolewa mpira ila bado anatumia Pampers.
Yaani angalau yule bwana tu angejitahidi akanunulia labda hata Pampers yani ingenisaidia kidogo. Labda na kunisaidia labda kutoa hela kwa ajili ya usafiri wa kumpeleka hospitali.
Lakini sasa inabidi tena urudi mahakamani. Mimi hicho ndicho ambacho ninachoweza kusema.
Mahakamani nilienda wakasema wanashughulika na hilo swala.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado analishughulikia.
Okay, sawa. Basi tunashukuru kwa kweli, angalau kama kuna kamsaada kamepatikana, lakini kama mahakama iliweza kumtia hatiani mkononi na ikamshughulikia na akanyooka, sasa hivi amekubaliana kumtunza mke wake, amekubali atafute mtu ambaye atamtunza, vitu ambavyo alikuwa hajavionyesha, hajaonyesha ushirikiano huo.
Ya, msaada upo, ni kweli. Atamtunza. Ni kweli.
Mi hapo naona tayari ni mafanikio makubwa.
Ni mafanikio makubwa kusema kweli.
Ni kweli, kwa sababu linapokuja swala la ugonjwa, ugonjwa ambao ni mkubwa, mtu anaumwa muda mrefu sana, yaani huwa watu wengi wanakata tamaa na wanaishia kuwatupa ndugu zao.
Watoto nataka moyo. Ni kweli, kwa sababu inabidi uache shughuli zako zote kumshughulikia mgonjwa.
Kwa hiyo ni kweli. Na sasa ukizingatia ni mtu ambaye ana mume wake, mwingine anaweza kusema mimi kwa nini kahangaike leo ni mgonjwa, eh? Acha mume wake ahangaike naye. Kwa hiyo angeweza kumbwaga hapo na kumwacha. Lakini hilo kwa kweli hatujaliona. Umekuwa beneti naye, umejitoa pale ulipokuwa na uwezo kumpeleka huko kwenye mazoezi kwa wiki 200,000 sio rahisi, ni kitu kigumu sana.
Ni hela ngumu sana.
Hata hapo tu unaposema umeshindwa kweli kabisa, mtu anaweza kuelewa kwamba kweli umeshikwa pabaya, umeshindwa. Mi nikupongeze, na kwa niaba ya timu yangu nzima, nadhani hata na wadau wa kipindi hiki watakubaliana na mimi na kuunga mkono hiyo hoja kwamba tunakupongeza kwa hilo.
Nashukuru.
Umefanya kazi kubwa, anayeweza kukulipa ni Mungu peke yake.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sababu isingekuwa nyinyi sidhani kama hata msaada nisingeupata kutoka mahakamani, kwa sababu nyinyi mlikuwa mstari wa mbele kuweza kunisaidia swala hilo mpaka yule bwana akawa chini ya sheria.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa hilo pia nawashukuru sana.
Sawa. Haya, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Labda kama kutakuwa na salamu za wadau wetu, wanataka kusalimia, wanataka kuzungumza na mgonjwa, maana mgonjwa kidogo anazungumza, anaweza kuongea kidogo, pengine tuweze kuwakumbushia namba zako ili yoyote anayetaka kuwasiliana na wewe, kuongea na mgonjwa Linda, aweze kufanya hivyo.
Sawa sawa. Sawa. Kwanza kabla sijatoa namba zangu, pia nawashukuru watazamaji wote ambao kipindi kile waliweza kuona kipindi, wengine walinichangia walichokuwa nacho.
Ndio. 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 Wow.
Kwa hilo nashukuru sana.
Aisee, na mimi pia nawashukuru jamani, asanteni.
Nashukuru sana.
Kuna walioguswa wakakutumia chochote?
Yeah, kuna walioguswa, walinitumia kusema kweli.
Maskini. Haya, sawa.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Okay. Nashukuru jamani, na mimi nawashukuru sana wadau wetu wa WanawakeLive.
Namba zangu ni Airtel ni 0787 77 78 78.
Ndio.
Kwenye Voda ni 0768 77 78 78.
Ni hizo tu. Tigo hujataja? Hauna?
Tigo hivyo lakini situmii sana.
Okay.
Kwa mtu anaweza kaipiga alafu akashindwa kunipata.
Sawa. Haya, basi mi nadhani yeyote ambaye angependa kujua zaidi, kama kuna lolote nimelisahau kukuuliza, angependa kulifahamu, namba ndio hizo hapo, mtazamaji unaweza ukaendelea, lakini hata pia kuwapa faraja tu, kuwasalimia, kuwafariji, jamani yule mgonjwa wetu anaendeleaje, jamani huko mnaendelea vipi. Hizo nazo ni vitu ambavyo sio lazima iwe pesa, lakini hata salamu tu za pole na za faraja zinaweza kuendelea kuwafariji zaidi na zaidi wakati wako katika kipindi hiki kigumu.
Ni kweli.
Kwa kweli ugonjwa bwana ni mtihani, asikwambie mtu. Kwa leo hayo ndio ambayo tumeweza kukuandalia. Nina imani tangu tulipoanza na mpaka sasa kuna kitu ambacho umeguswa nacho, kuna jambo ambalo umejifunza, na lengo letu sisi ni kujifunza na kuweza kufanya kila mmoja aweze kufurahia maisha. Hicho tu ndio lengo letu sisi, kila mmoja aweze kufurahia maisha. Usifanye jambo kwa kumkomoa mtu, usifanye masuala ya ukatili wa kijinsia. Jambo unalofanya inawezekana wewe unaliona ni la kawaida, lakini kumbe unamuumiza mwingine. Basi hayo yote tukijifunza kupitia WanawakeLive, tuna imani sisi wote tutaweza kufurahia kuishi. Hakuna WanawakeLive haina interest yoyote ya kumuumiza mtu, ya kumjeruhi mtu, ya kufanya mtu ajisikie vibaya, adhalilike. Hapana, sisi tunataka tuelimishane. Basi ukielimika ukabadilika, basi lengo letu linakuwa limefikia, na sisi tutafurahia kuona kwamba ujumbe umefika. Hayo tu ndio malengo yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuweza kutupatia muda wako kufuatilia kipindi hiki cha WanawakeLive. Kama nilivyosema, yale uliojifunza basi yafanyie kazi. Mimi niwashukuru sana QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha WanawakeLive. Tutaendelea kufuatilia mambo mengi zaidi ambayo tutaweza kukuletea kupitia kipindi hiki. Kazi yako wewe ni kuendelea
Kila wiki kufuatilia muda na wakati kama tulioanza leo. Mimi naitwa Joyce Kiria. Asante.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.